Umesahau jina?
Naitwa John.
John, unatokea wapi?
Natokea Msata.
Eh?
Natokea Msata.
Unafanya kazi gani?
Kazi yangu mimi nakata mkaa.
Eh?
Nakata mkaa.
Unakata mkaa. Naona kuna wamekuvika nguo nyeusi. Nani alikupeleka kwa mganga?
Baba yangu.
Kwa ajili ya nini?
Sijajua.
Naona giza nene na hili giza limeanzia mganga.
Yes.
Unapoomba tuvue hilo vazi jeusi. Ndio maana kwenye kazi zako za mkaa hakuna matokeo.
Yes.
Unajishughulisha sana kupambana kufanikiwa, lakini hakuna mafanikio. Ni kwa sababu ya hili vazi jeusi.
Yes. Yes.
Tunataka tuchane mavazi yote ya giza yatoke kwenye mwili wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unaitwa nani? Wewe. Ni mjamzito?
Ndio.
Ni mjamzito. Mimba yako ina muda gani?
Na miezi 7.
Ina miezi 7. Miezi
7.
Mbona wachawi wanataka ujifungue mtoto ambaye hajatimia? Wanataka uzae njiti.
Yes.
Unajisikiaje kwenye mwili wako?
Najisikia vibaya tu, muda mwingine nikilala usiku tumbo silioni.
Tumbo ulioni? Mimba inaondoka?
Asubuhi mimba inakuwepo.
Asubuhi unaikuta.
Yes.
Wachawi wanataka mtoto azaliwe njiti.
Yes.
Yesu akusaidie. Na umefika hapa, Yesu anakukomboa.
Amen. Yes.
Chukua mtoto wako kumpeleka kuzimu, hawatampeleka tena.
Yes. Yes.
Uko tayari tushughulike nao?
Tuko tayari.
Uko tayari tupambane nao?
Tuko tayari.
Mbona kuomba kwako ni kwa ulegevu sana?
Yes.
We mama unaitwa nani? Mtu anaitwa Tatu, unamfahamu?
Namfahamu.
Ni nani?
Dada yangu wa kwanza kuzaliwa.
Yuko wapi sasa hivi?
Yuko Kibaha.
Yuko Kibaha. Tatu kwanza ana tatizo la tumbo. Tatu wanambeba usiku, wanamlisha vitu vibaya.
Yes.
Nataka tuombe, nataka tuombe, usishangae.
Yes. Yes.
Nataka tuombe kwa nguvu sana.
Yes.
Ili tupate kuangusha ngome za wachawi.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Lazima ngome ziwekwe chini.
Yes.
Lazima ngome ziteketee.
Amina.
Lazima nguvu zao zipate kuaibika.
Yes.
Kama umeshikiliwa na nguvu yoyote ya giza, saa hii tunataka ikapate kukuachia.
Yes. Ndio Bwana.
Uko tayari ikapate kukuachia?
Tuko tayari.
Uko tayari ukapate kufunguliwa?
Tuko tayari.
Hebu sema, ee Bwana Yesu, vazi la giza walilonivika ndani ya mwili wangu, kutoka kwa wachawi, kutoka kwa waganga, kuanzia sasa ninalichana kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, vazi la giza walilonivika ndani ya mwili wangu, kutoka kwa wachawi, ninalichana
Haya, chana hilo vazi mahali ulipo.
Chana hilo vazi mahali ulipo. Yako chana juu kwa juu, chana hilo vazi jeusi, vazi ulilovalishwa, vazi la kuzimu, chana, chana hasira, pata hasira ya kimbinguni, inua mikono, chana na vazi jeusi, vazi walilokuvalisha, vazi linalozuia ile hatima yako, chana, pata hasira, chana juu kwa juu kabisa, chana mavazi yote, mavazi yanachana, vazi jeusi linachana, vazi la uharibifu, vazi la magonjwa, vazi la mauti linachanwa sasa, chana juu kwa juu, chana mahali ulipo, kwa jina la Yesu, vazi la majini, vazi la mizimu, vazi la uchawi lichanike sasa, chana vipande vipande, chana kila mahali, inua mikono yako, chana kila mahali, pata hasira wewe, iko vazi ndani yako, vazi umevalishwa, vazi la umaskini, vazi la ufukara, vazi la mateso, vazi la laana, vazi lichane, chana kwa nguvu, kila vazi walilotuvalisha toka makaburini, vazi lolote walilotuvalisha leo tunachana, chana juu kwa juu, kwa damu ya Yesu, chana kwa nguvu, kwa jina la Yesu, leo linachana popote pale, vazi lenye agano, agano la mauti linachanika, hilo vazi lililovalishwa, lililobeba maagano ya umaskini tunalichana, chana, chana, chana juu kwa juu, kwa damu ya Yesu, leo tunachana, kaskazini linachanika, na magharibi linalichana, na kusini linachana, hilo vazi la makaburini linachanika. Sijakuelewa wewe muombaji.